Haangalii kwamba tumpige yule tu kwa sababu unapokuwa umetenda dhambi kanisani, Mungu anaondoa utukufu wake. Hata sisi ambao tuko vizuri tunaingia humo. Aibu ya kanisa.
Ndiyo.
Mtu mmoja atenda dhambi, aibu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jamani, hebu tumpende Mungu, tusimtende Mungu dhambi ubaya.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya mambo yako, kwani kuna shida gani? Kwani dhambi inakusaidia nini? Kwa nini uangamie? Kwa kutenda dhambi, kwa kuficha siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe mali ya aibu. Kuna mtu mmoja anaitwa, sijaandika lakini naona imekuja, kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu kuna mtu mmoja 22 pale anaitwa Balaamu. Kuna mtu mmoja anaitwa Balaamu, kama mliwahi kusoma habari zake. Balaamu alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri tu, lakini hakuwa Mwisraeli. Akawa ni muonaji, anaona, ana uwezo wa kulaani, akafanya nini? Mtu mmoja anaitwa Balaki alipoona wana wa Israeli wanakuja sasa na wenyewe wanataka kuwanyang'anya ile nchi, akawatuma watu, nenda kwa Balaamu ukamwambie, bwana, kuna watu wamekuja hawa.